Mwani gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna ngoma ambayo inaonyesha kabisa kwamba itakuja kutokea, na hii ni ngoma kati ya Omah Lay pamoja na Justin Bieber. Justin Bieber ni mwanamuziki mkubwa duniani na wengi wanamfahamu kwa vibao vikali kama au sio bwana, kama Mistletoe, tunaona nyimbo kibao, amefanya collab nyingi sana na ni mwanamuziki mwenye heshima kubwa duniani. Sasa anakutana na Omah Lay ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaona anaenda kwenda kuweka rekodi nyingine kubwa. Sasa tunaona mkali huyu wa ngoma ya Peaches, Justin Bieber, kwa mfano ukiangalia vibao vikali ambavyo ameweza kuvitoa, au sio? Tunaona ni vibao vingi sana ameweza kuvitoa, na hii inaashiria kabisa kwamba Justin Bieber ni mmoja wa wasanii ambao wenye vipaji vikubwa sana. Sasa pale nchini Nigeria, Omah Lay anaenda kukutana na Justin Bieber kwa sababu yuko katika world tour yake kule nchini Marekani. Tunaona sasa hivi Justin Bieber amekuwa akifanya sana remix, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo linakuja na kati yao, au sio? Na tunaona ngoma yake Peaches ambayo ina jumla ya viewers milioni 485 ndani ya miezi 11, aliimba na Daniel Caesar na Giveon. Tunaona kabisa ni ngoma ambayo imefanya poa sana mwaka jana. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria kuona akija kufanya ngoma nyingine. Tunaona wasanii wakubwa sana nchini Marekani wanapenda sana sasa hivi kufanya kazi na wasanii ambao ni wakali kutokea hapa Afrika ambao wenye majina makubwa. Kwa hiyo sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Omah Lay, na kwa namna moja ama nyingine tunaona Omah Lay mwenyewe tunaona ameweza kushare hiyo taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sio uongo, akaandika see you on Friday. Hii inamaanisha kwamba Ijumaa hii ambayo itakuwa ni kesho, tutakuja kuona ngoma kali, au sio? Kutokea kwa Omah Lay akimshirikisha Justin Bieber, ngoma inaitwa Attention. Attention, au sio? Na tunaona watu wamekuja kucomment, watu mbalimbali. Tunaona moja moja akisema kwamba they ain't ready for this one. Akaweka fire kwamba watu wanasubiria. Mwingine sema kwamba this one iko vizuri. Mwingine sema kwamba we are waiting for the banger. Mwingine anasema kwamba let's go. Huyu ni Kemi Smalls. Mwingine anasema huyu ni Kadri Music akasema I always said my brother is a world star. So proud my G Omah Lay. Huyu ni Kadri Music. Mmoja anasema kwamba can I be your brother too? Mwingine anasema kwamba JSYK, South Africa boys never play. Mwingine anasema kwamba kule South Africa hawezi kuplay. Mwingine anasema my brother, au sio? Mwingine anasema kwamba I am so happy for you and your family my G. Haya bwana. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba kwa namna moja ama nyingine ni ngoma ambayo ni kali sana, itakuja kutokea. Mwingine anasema kwamba akaweka fire, na mwingine akaandika hapo huyo I am the Blaze Beat, huyu ni producer na akaweka fire. Ni mwingine anaitwa Lydia Jasmine akaweka mabomu hapo. Haya, mwingine anasema kwamba okay we are waiting. Haya, tunaona wengine anasema kwamba date. Mwingine akaja hapa King Perry akaweka fire, au sio? Mwingine anasema kwamba huyu ni I am King Promise akaandika Stanley. Mwingine akaja hapa akaandika Oma Wonder. Mwingine anasema yes sir. Mwingine akaja hapa akasema mad combo. Hii maana yake ni combo, au sio? Maana yake atakuwa amepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Mwingine sema why they delete me again? Anyway, it's up to you. Mwingine sema come and see Nigerians again, maana yake njoo uone wa Nigeria tena. Mwingine sema come let me take you to Nigeria, it's always them, kwamba ni siku zote ni wao. Of course wana deserve, wana vipaji, wako vizuri. Tunaona Omah Lay News, wakaweza kuweka emoji za purple. Wengine wakaja hapa na hata Tanasha Donna Oketch ameweza kulike hii kitu, au sio? Sasa hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Omah Lay atakuja kufanya kitu kikubwa sana, na tunaona kaandika attention out on Friday, manake out Friday, manake Omah Lay pamoja na Justin Bieber, hii ngoma itatokea Ijumaa. Kwa hiyo wale watu ambao wanatamani kuona ngoma kali za kibabe, mabenga, ngoma kali ambazo zinatoka kwa Omah Lay, basi hizi bwana zitakuja kutokea hapo baadaye, na inaonyesha kabisa kwamba Omah Lay amejiandaa kuleta mapinduzi kwenye mziki wake, na hata katika wa Nigeria wengine pia ambao wanatamani kufika mbali, pia nao pia wataweza kujionea kipaji chao kimefika mbali, au sio? Na hii inaweza ikawa ni moja ya opportunity kubwa sana ambayo Omah Lay ambayo atakuwa ameipata, kwa sababu tunajua music is all about connection. Kwa hiyo bila connection ni ngumu sana. Ni ngumu sana kuweza kufanya kazi na wasanii wakubwa, kwa sababu inabidi uwe na connection mbalimbali, na connection hizo zinaweza kusaidia pia kufika kule unakopataka, au sio? Na tunaona kuna nyimbo kibao ambazo ziko ndani bado hazijatoka, na inaashiria kabisa kwamba sasa hivi anajiandaa kuja kufanya kitu kimoja wonders sana, au sio? Justin Bieber ni msanii ambaye si wa kubeza, kufanya kazi na Omah Lay ni kitu ambacho kinamsaidia Omah Lay kufika mbali, lakini pia kinamfanya Justin Bieber kuweza kufika mbali. Na yeye pia uzuri Justin Bieber akaweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram bango hilo, akaandika kwamba dropping a song with my bro Omah Lay on Friday. Maana yake kwamba naye atadondosha ngoma yake pamoja na kaka yake Omah Lay on Friday. Kwa hiyo hiki iko legit kabisa. Tunaona watu wamekuja kucomment hapa kibao, watu wengi kibao. Mwingine anasema kwamba you are top post, anasema Nigeria to the world, of course, of course, of course. Mwingine anasema I love you so much JB, of course. Mwingine anasema kwamba you're amazing, you will be like that forever. Ehe, kwa hiyo ndo hivyo. Mwingine anasema J-boy AK Star Boy, so happy, wakaika papo, love papo. Dondosha maoni yako uniambie collab hii unaionaje, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.